Naye sana. Kwa hiyo muombaji yeyote atanufaika na mambo mengi ya Mungu ambayo wengine hawezi kunufaika nayo. Kutokuomba ni kukatisha msaada wa Mungu kwenye maisha. Kutokuomba ni kuzuia msaada wa Mungu kwenye maisha. Kuomba ni kuruhusu kuhudumiwa na mbingu. Kuomba ni kuruhusu kuhudumiwa na mbingu. Lakini nikasema pia Mungu anakupima kuwa ni mwana kupitia kitu kinaitwa maombi. Kutokuomba ni kufika hatua ya kujihudumia we mwenyewe na kutokuhitaji msaada wa Mungu. Nataka unielewe vizuri, kama sio muombaji na hutaki maombi, unaona kuwa ni kazi. Wakati mwingine watu wanasema maombi ni karama. Kuna watu wana karama. Naomba unisikie vizuri. Maombi ni tabia ya uwana. Kutokuomba ni kiburi ya kwamba unajitegemea we mwenyewe. Unaweza kujisaidia hapa mambo yako yote we mwenyewe. Huhitaji msaada wa Mungu, huhitaji mkono wa Mungu. Kwa mtu yeyote asiyeomba ni mtu ambaye anajitambulisha mbele za Mungu kuwa najitosheleza, sihitaji msaada wako. Tukasoma kitabu cha Petro wa kwanza 5:5, Biblia inasema kwamba anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Kwa nini? Kwa maana Mungu hujishughulisha sana na mambo yenu. Huwapa neema wanyenyekevu, lakini huwapinga wenye kiburi. Kutokuomba ni kiburi, kuomba ni unyenyekevu. Ukisoma Isaya 66:2, maandiko yanasema hapa, mambo haya ndio Mungu aliyoyafanya, kwamba ni nani mtakayemwangalia? Ni mwenye moyo wa kupondeka na kunyenyekea anapolisikia neno langu. Moja ya eneo kubwa sana kwenye Biblia ambapo Yesu alisema na watu, aliwahimiza kuomba. Mahali pengi ambapo Yesu alisema na watu, aliwahimiza kufanya nini? Kuomba. Kwa lugha nyingine, mwanadamu hawezi kuwa na uhusiano imara kama haombi. Mahusiano yaliyotetereka kati ya mtu na Mungu ni mahusiano ambayo ndani yake hakuna kitu kinaitwa maombi. Maombi huimarisha uhusiano wako na Mungu. Maombi huimarisha uhusiano wako na Mungu. Kutokuomba ni kuua uhusiano wako na Mungu. Kwa hiyo kama ni mtoto wa Mungu na hapo ulipo unahitaji msaada wa kiungu, maombi yanatakiwa kuhama kuwa tukio la Jumapili, yaanze kuwa sehemu ya maisha yako. Sasa na Zaburi 105 aya ya 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wa Bwana siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wa Bwana siku zote. Kuutafuta uso wa Bwana ni desturi ya wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni desturi. Naweza nikasema kwamba ni tabia endelevu, si ndio? Lakini Luka 18:1 maandiko yanasema imewapasa. Ukiona kwenye Biblia Yesu amesema imewapasa, maana yake ni lazima, no option. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Narudia tena. Ukiona Yesu anasema imewapasa, maana yake sasa ni lazima, hakuna mbadala wa maombi. So tunapozungumza kwa habari ya kuomba, haujulikani kuwa unajua maombi kwa kuelezea maombi. Unajulikana kuwa unajua maombi kwa kuendekeza tabia ya maombi. Kwa hiyo sasa, kama ilivyo, unasikia mtu anasema ana hasira ikipanda hawezi kuizuia. Ifika hatua uwe na maombi yakipanda huwezi kuyazuia kama tabia.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ndivyo inavyotakiwa. Lazima ifike hatua maombi iwe ni nini? Tabia.
Tabia.
Iwe tabia. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kazi mojawapo ya kinywa ambacho Mungu amekupa sio kula. Although kwamba kula ni sehemu ya maisha, si ndio? Lakini Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, halafu mengine mtafanya nini?
Yake.
Kwa hiyo kula sasa, hilo ni jambo ambalo Mungu anapenda pia ule vizuri.
Tazidishiwa.
Lakini jambo la kwanza anasema ufalme wa Mungu ni haki na amani. Huwezi ukatenda haki kama sio muombaji. Nisikilize vizuri. Kama sio muombaji huwezi ukawa na moyo wa kusamehe. Kama sio muombaji huwezi ukawa na moyo wa matendo mema. Kama sio muombaji utakuwa mgomvi wa siku zote.
Waombaji siku zote huwa inafika hatua moyo wake unapondeka, unakuwa kama mtoto mdogo. Hata kama akihisi ndani kuwa amekujibu vibaya wewe, utashangaa amepiga magoti anaanza kulia mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anaibadilisha mioyo ya watoto wake inakuwa kama ya watoto wachanga. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba msipoongoka mkawa kama watoto wachanga mtaurithi ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Ni maombi pekee ndio yanamponda ponda mtu kufikia kiwango cha utoto mbele za Mungu. Watu wengi wamefikia hali ya ubaba mbele za Mungu. Naposema hali ya ubaba, maana yake wewe na Mungu ni kama vile mnafanana. Kwa nini? Kwa sababu kuomba kwako ni kipindi ambacho una mahitaji tu, na namna ambavyo unaomba ni kama vile unalazimisha kwamba asipofanya ajulikane kuwa sio Mungu. Mungu hayuko hivyo. Unajua ipo hivi, nisikilize vizuri. Aliyetengeneza tabia ya maombi, ambaye anaomba mara kwa mara, na mtu ambaye waga anaomba kwa matukio, wakisimama kuombea jambo fulani hawawezi kulingana. Mnaelewa eh? Anayeomba mara kwa mara ni rahisi sana kupata majibu. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyoomba unamkaribia Mungu. Nikaribieni mimi, mpingeni shetani atafanya nini? Atawakimbia.
Atawakimbia.
Yaani kwa kadri ambavyo unaomba unamkaribia nani? Mungu. Unamkaribia Mungu. Lakini hata wewe ipo hivi, ngoja nikupe mfano wa mwilini kabisa uelewe vizuri. Watu wawili wanakuja kwako, si ndio eh? Bwana asifiwe. Au tuutoe uwe bailili, si ndio eh? Hebu simama Yotham. Simama, tusimama hapa hapa hivi. Alafu angalia huko.